Naam, suala jingine linasema kwa kuwa Uislamu unaamrisha kusaidiana katika wema na ihsani, je, inaruhusiwa kisheria kusaidiana huko baina yetu na majini kama vile kwenye kazi zetu na shughuli zetu za kijamii, au wao kutusaidia kwenye shida na sisi kuwasaidia wao katika shida zao, na kusoma kwetu na sisi kusoma kwao? Jawabu ni kwamba majini ni katika ulimwengu wa ghaibu, na kwa kweli binadamu huwezi kujua ghaibu. Na halafu hawa majini kama ilivyotuambia Qur'ani, wako waliokuwa Waislamu na wako waliokuwa si Waislamu. Kwa hivyo huwezi kujua yupi ni Muislamu na yupi si Muislamu, bali wako waliokuwa mafasik na waliokuwa si mafasik kama ilivyobainisha Qur'ani katika surati Al-Jinn, na wewe hutoweza kujua hayo. Kwa hivyo waliokuwa si Muislamu katika wao bila shaka ni sheitani ambaye anajitahidi akupoteze ili akuingize motoni pamoja na yeye. Kwa maana hiyo, binadamu anapaswa awe na hadhari kubwa na kufanya maingiliano yote na majini, kwa sababu hawezi kujua kama huyo ni Muislamu au si Muislamu, ni mcha Mungu au ni fasiki. Vinginevyo anaweza kupotezwa kiurahisi kabisa. Kwa hivyo hapana shaka la usalama kabisa ni mtu kuepuka kabisa kutaamal na majini, na hilo kwa kweli sisi hatukuamrishwa nalo kabisa. Wao majini wamekalifishwa kama sisi, lakini hatukuambiwa tufanye maingiliano sisi pamoja na wao. Kwa hivyo la kuchukua hadhar ni kuepuka kabisa kutaamal au kufanya maingiliano ya namna yote yale na majini. Wallahu.